Na mafunzo haya nimeyafungua na yataendelea kwa muda wa siku 5 mpaka yaweze kukamilika, ili tutakapokwenda uwandani basi tuwe tuna uelewa wa pamoja, kwa sababu wakati mwingine kama hamna uelewa wa pamoja mnaweza mkafika uwandani labda mkaanza kubishana, tufanye hivi tufanye hivi, lakini tukishakuwa uelewa pamoja basi uimarishaji unaendelea kufanyika vizuri. Kwa tunakusudia baada ya mafunzo haya kazi itakamilika kwa wakati na mpaka wetu wa kimataifa kati ya Burundi na Tanzania utaweza kuimarishwa kama nilivyosema. Na nirudie kusema kwamba mipaka hii ipo tayari, sio kwamba tunaenda kuandaa mipaka mipya, hapana. Mipaka ipo. Tunapofanya kazi ya uimarishaji, wakati mwingine ni zile beacon, wakati mwingine zinagongwa na wananchi wasioelewa, wakijua kuna vitu vimewekwa pale, kuna madini, kuna vitu kama vile, kwa wanazivunja bila kuelewa, na baadaye tunapozirudishia ndio kuimarisha kwenyewe, au zinakuwa ziko mbali, mwananchi analima mpaka anafika upande wa pili wa nchi bila kufahamu. Kwa tunapoweka zile beacon karibu karibu, inasaidia kujua kumbe hapa ni mpaka wa ndugu zetu, hapa ni kwetu.
Mafunzo tunayotarajia kuyapata hapa ni muhimu kwa ajili ya kazi yetu ya uimarishaji wa mpaka. Zipo hatua mbalimbali za kuhakikisha kuwa mipaka yetu ya kimataifa inadumishwa amani, usalama na uhusiano bora kiraia. Siku hizi chache tutakazokaa hapa tutapata mafunzo ambayo yatatuwezesha kukubaliana juu ya viwango na taarifa tutakazozalisha. Aidha, tutafanya majaribio mbalimbali darasani, uwandani na vitendo ili kujenga uelewa wa pamoja juu ya mbinu na mbalimbali za